Kwamba huyo jamaa alienda Dar es Salaam amesharudi. Umeona? Akasema wapi? Pale Mikumi alipitaje? Nikasema hamna noma, sasa akipita barabarani nitamuita tufanye tumuulize. Yaani mdo ingekuwa ni mtu baki siingiaga hata barabarani, yani siendeshagi pikipiki. Lazima ningeogopa kwa sababu
Ulimwamini vipi? Kwa sababu anasema kuna sehemu kwenye kona alikuwa anakunja na 80, anakunja na 100 100, eh?
Ni kweli hata Kitonga yenyewe tumeshuka na 80 70, uwezo wa kutoka kilomita 900 zote na pikipiki kutoka mpaka Dar es Salaam, maana sisi tulikofika ni kilomita 900. Umeona?
Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa. Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa, maskani poa. Naam, e bwana, kama unavyonifahamu, balozi wako wa mtaa uwaga simalizi jambo kabla halijaisha, na hii uwaga haiishi mpaka iishe. Basi nikaona nimtafute yule ambaye wanasema kwamba alienda naye na alipanda nyuma kwenye pikipiki. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Yohana Festo, lakini wenyewe wanamuita Amo, alimaarufu kama Amo. E bwana, mahojiano yalikuwa marefu, lakini pia aliweza kutusimulia kile ambacho kilikuwa kinatokea barabarani, kwa sababu yeye alikuwa ndo anachukua matukio yote ambayo tunayaona, matukio ya simu yale ya wanapita wapi, wamefika wapi, wanaenda wapi. Huyu Amo alikuwa yeye ndo anachukua matukio yote. Basi nikaona isiwe kesi, nikamtafuta Amo na kuweza kupiga naye story na kuweza kujua ni nini ambacho kimejiri na yeye ana nini cha kusema. Alikuwa haogopi, lakini pia kuna sema walikuwa wanapita kwa spidi ya hatari. Vipi wewe kama mtu uliyepakiwa nyuma kwenye pikipiki, alafu pikipiki inakimbia spidi 180 mpaka 150, lazima kuwe na hofu fulani. Basi tuungane na ABT Media kwenda kumsikia Amo ana yapi ya kusema. Twende pamoja. E bwana, wananiita Patrick Baisas, Babylon Busy, Starboy Wiz, balozi wa mtaa. Kawaida yangu mimi ni kukuletea yale usiyoyafahamu ili uweze kuyafahamu. E bwana, exclusive yetu kama inavyoendelea ni kwamba tulikuwa tunaongea na jamaa ambaye aliweza kuondoka Mbeya kwenda Dar es Salaam kwa muda wa masaa 9. Lakini pia nikaona tusiishie hapo. Jana tulikuwa tunapiga naye story, nikaona hii story bado haijaisha, tumpate shahidi. Shahidi atuambie nini ambacho kilikuwa kinatokea, nini ambacho kilikuwa kinaendelea na nini ambacho kimefanyika barabarani kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kwa masaa 9 kwa kutumia pikipiki. Bwana, nikaona hii hapa haijaisha mpaka ishe. Leo nimemtafuta mshikaji ambaye alikuwa yeye ndo alipanda nyuma. Mambo vipi?
Shwari brother.
Inakuwaje?
Fresh.
Kwa majina?
Kwa majina nalofahamika kwenye kazi yangu naitwa Amo. Kwa jina nalofahamika kifamilia naitwa Yohana.
Yohana. Yohana nani?
Yohana Festo.
Yohana Festo. E bwana Yohana. Jana nilikuwa naongea na dereva ambaye yeye ndo aliweza kufika na pikipiki mpaka Dar es Salaam, na nikaambiwa kwamba nyuma alipanda mtu. Ni wewe ndo ulipanda nyuma?
Ndio ni mimi hapa.
Kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Okay. Nataka kufahamu ilikuwaje kuwaje mpaka mkaanza kuondoka? Nini kilitokea mpaka wewe ukawa shahidi?
Yaani kusimulia mkasa ulivyoanza.
Ehe, yani anzia pale ambapo nani alikuwa anabisha na wewe ukapandaje kama shahidi? Alikuwa anabisha ni nani yako?
Yaani tuseme vyote na vyote mimi ndo chanzo mpaka imetokea sisi tumeenda Dar es Salaam.
Ilikuwaje?
Huyo jamaa ambaye ameliwa nipo naye kijiwe kimoja.
Anaitwa nani?
Anaitwa Alex.
Okay.
Kwa hiyo yani huyo jamaa alishaendaga tarehe 8 akarudi tarehe 11. Umeona? Sasa alivyoendaga kule alivyorudi mimi nikamuona. Nikaenda kuambia kijijini kwangu kwamba huyo jamaa alienda Dar es Salaam amesharudi. Umeona? Akasema wapi? Pale Mikumi alipitaje? Nikasema hamna noma, sasa akipita barabarani nitamuita tufanye tumuulize. Yaani mdogo tunabishana ndo akanapita. Nikamwambia huyo Brown njoo. Anabisha kwamba ulifanya ulienda Dar es Salaam na pikipiki. Umeona? Brown akaja, alivyokuja ndo kwanza kusema mimi nimeenda Dar es Salaam tarehe 8 mlifanya tarehe 11. Umeona? Na nimeenda kwa kurudi nimetumia masaa 11. Jamaa ndo kabisha, nikasema, akasema hata nikikupa masaa 13 au utoboi. Ndo kwanza kubishana bishana, kwa sababu basi njoo tuwekeane pikipiki. Kuwekeana pikipiki ndo kwenda mpaka kwa mwanasheria. Kwa mwanasheria tukawekeana masaa 13, nitakiwa tuondoke hapa saa 11.
Kwa wewe kama shahidi ulisaini kwa mwanasheria?
Ni saini kama shahidi wa kwenda.
Okay, nataka nipate story fupi tu, njiani ilikuwaje? Mlikutana na changamoto gani njiani wakati mnaondoka?
Njiani changamoto hamna.
Hamna changamoto yoyote?
Hamna. Kwa sababu hapa tulivyoondoka saa 11, Iringa tukaingia saa 3, Kitonga tukafika saa 4, saa 5 dakika 55 tunaanza Mikumi, saa 7 kasoro tupo Morogoro round about pale. Chalinze pale tunafika ilikuwa saa Saa 7 ile inaelekea kama saa 8 hivi. Ile tunaingia barabara sita ilikuwa saa 8 na madakika.
Aliyekuwa kitengo cha kurekodi matukio ni nani? Ni yeye mwenyewe au ndo wewe?
Mimi hapa zake zipo.
Mwandishi wa
Mimi ndio nilikuwa na rekodi. Yaani kila kitu tunalofika tunarekodi.
Vipi kuhusu hofu, uoga pale ambapo sasa unakuta hii ni New Force au hii ni Abudi, mnataka mcheze nayo barabarani. Vipi wewe kama ulipanda? Unajua mimi nasikiaga kwamba mtu ukipanda nyuma unakuwa muoga.
Amna. Endapo unakuwa muoga ni mtu ambaye hujazoea, kwa sababu na mwenyewe ni mtu wa barabarani. Kwa hiyo kama vitu kama hivyo vikawaida sana. Kwa sababu mwenyewe ni bodaboda naendesha pikipiki, yule ni mwenzangu. Ingekuwa ni mtu baki siingiaga hata barabarani, yani siendeshagi pikipiki. Lazima ningeogopa kwa sababu
Ulimwamini vipi? Kwa sababu anasema kuna sehemu kwenye kona alikuwa anakunja na 80, anakunja na 100, 100.
Ni kweli hata Kitonga yenyewe tumeshuka na 80, 70. Kwa sababu mimi yule sio mara ya kwanza kunipakia na sio mara ya kwanza kwenda viatu hatua kama hivi. Kwa hiyo lazima hata imani itakuwepo, hofu haitakuwepo. Kwa hiyo hata zile Kitonga si kona zote tunaenda na 70, 60. Kitonga tumeshuka na 80. Ya, na Mikumi pale si tumeenda na 80, 100, 80, 100. Kwa sababu hata mwenyewe alipoongea asema wanyama waliopo kama chui ana spidi 70 ya pikipiki. Kwa hiyo sisi tukaenda na 80, 100.
Kwamba hapo hawezi kufika.
Hapo.
Wewe ulikuwa unaamini kwamba chui hawezi akawakuta?
Imani ipo kwa sababu na mwenyewe dereva kwa spidi ambayo tulikuwa nayo chui hawezi kutoboa kutukamata kama angeingia kwenye ligi naye.
Bwana, huyu ndo yule shahidi ambaye alipanda nyuma kwenye pikipiki wakati jamaa anakata mawimbi, anakata barabara kuitafuta Dar es Salaam takriban walikubaliana masaa 13, lakini jamaa alienda kufika kwa masaa 9. Bwana, mimi nataka kujua kule Dar es Salaam shahidi wenu alikuwa yuko sehemu gani ambaye ndo alikuwa anasema bwana wamefika?
Maana sisi tulivyofika pale Magufuli Terminal pale ilikuwa ni saa 9:30. Saa 9:30 tumefika pale, ilikuwa saa 9:35 ndo tunafika pale stand pap. Jamaa tunampigia anasema yupo Buguruni, kwa hiyo ikabidi tuanze kumsubiri mpaka afike. Maana naye alikuwa aamini, tegemeo lake sisi tunaweza tukaingia pale jioni sana. Kwa hiyo tulivyofika aamini anakuja anatukuta kweli sisi tumepumzika na kupumzika pale. Watu wakaanza kujaa pale kutushangaa kwamba vijana mmefanya kitu cha Yani cha hatari na pia ni kufake maisha hapo.
kikubwa.
Umeona? Kwa hiyo tumefika pale tukumpigia anasema mimi nipo Buguruni, kwanza kumsubiria mpaka afike.
Riski. Bwana sawa. Wewe kama shahidi mlikubaliana mshindi akienda anachukua pikipiki yake kwa mujibu mlivyoandikishana kwa mwanasheria. Vipi mlivyorudi pikipiki imekabidhiwa na kila kitu kimeisha?
Tulivyorudi kwanza tumepokelewa pale Uyole na wenzetu kwa shangwe nini. Tukatoka pale tukaenda kwa mwanasheria hapa ambako pikipiki, yani sisi tunavyoondoka asubuhi ile. Mpinzani wetu tunamwacha pale. Na pikipiki ile ndakia pikipiki enda kwa mwanasheria. Kwa hiyo sisi tulivyorudi tukaikuta pale pikipiki ipo kwa mwanasheria pale. Yeah.
Kwa hiyo nini mshakabidhiwa kila kitu, document, pikipiki na funguo na kila kitu.
Yeah, kila kitu tumeshakabidhiwa.
Hamna maigizo hapo.
Hamna.
Kwa hiyo kila kitu kimeisha.
Yaani kila kitu kimeisha.
Una nini cha kuambia madereva pikipiki wenzenu ambao ni maafisa usafirishaji kwamba hii ruti ya kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam ipitishwe tu iwe official kwamba watu wao wanapeleka abiria Dar es Salaam, au sio rahisi kama watu wanavyofikiria?
Ikipitishwa nadhani kama ikipitishwa haiwezi kutokea mtu akafika kwa masaa kama haya. Kwa sababu dereva yule jamaa ni dereva ambao tuseme kwa mtu yote akisema ananili aingie kwa hayo masaa sidhani kama atatoboa, kwa sababu ni dereva ambaye yuko makini na ana control vizuri. Kwa sababu mimi nilipanda nyuma na uono dereva wake.
Okay. Cha kuambia bodaboda wenzio?
Cha kuambia yani pikipiki tuseme boxer kama boxer ikiwa mpya. Maana sisi tuenda nayo ilikuwa ni mpya, namba F. Boxer ikiwa mpya kutoboa Dar es Salaam kwa mimi hivyo naweza katoboa. Inafika vizuri tu.
Yeah, sasa muda ndio tutatofautiana.
Muda unaweza kutofautiana. Na kama mimi hapa nikisema niende na pikipiki kama alivyoenda yule jamaa, siwezi kufika masaa kama haya. Kwa kila kwa kutoboa kwa siku moja lazima nitatoboa. Labda mimi naweza kafika kwa masaa 13. Umeona? Kwa hiyo boxer inafika vizuri kabisa. Kwa hiyo wenyewe kama anaweza kajaribu waende na pikipiki wana uwezo, lakini kila mtu na dereva wake.
Bwana, nilikuwa napiga story na shahidi ambaye ndo alipanda nyuma ya pikipiki. Neno la mwisho kwa wamiliki, watengenezaji production ya Boxer, una nini cha kuambia katika utengenezaji wa pikipiki zao? Kuanzia Boxer ilikuwa inaitwaga Boxer nini sijui, kabla ya HD ilikuwa inakuja Boxer BM mpaka Boxer HD.
HD,
Una nini cha kuambia?
Nadhani labda tuseme kwa pikipiki walizoleta saizi zimeboreshwa vizuri. Yaani hata clean yake nimeipenda sana. Maana imeboreshwa sana kwa sababu ndio kufanya uwezo wa kutoka kilomita 900 zote na pikipiki kutoka mpaka Dar es Salaam. Maana sisi tulikofika ni kilomita 900. Umeona? Na hapo sio kwamba tumefika hapo nitakiwa tufike nyuma. Nyuma ya pale Magufuli Terminal nitakiwa tufike Chalinze.
Ambayo ni kuna kilomita 850 kama sikosea sema. Sisi tukofika ni kilomita 900. Ila Boxer kikubwa sasa hivi wameboresha pikipiki. Mpaka kutoboa kilomita 900 brother, sio mchezo kwa pikipiki. Injini ambayo haina rejeta. Wapewe maua yao kiwanda cha Boxer brother.
Yes. Bwana, nilikuwa napiga story na bro hapa. Umesema unaitwa?
Jina langu la kazi ambayo nafanyia kazi yangu ya bodaboda wengi wananifahamu kwa jina la Amo.
Yes, nilikuwa naongea na Amo ambaye alikuwa ndo shahidi. Wewe mpenzi wa ABT, lengo langu mimi ni kutaka kukufahamisha kile ambacho kimetrend kwenye mitandao ya kijamii, kujua watu wamewezaje, wamefanyaje. Basi nadhani umemsikia muhusika dereva, lakini pia umemsikia naye shahidi kwa upande wake akisema kwamba walifika Dar es Salaam na hawakukutana na changamoto yoyote, pikipiki si kuharibika, si pancha na nini, havikutokea. Wakaweza kufika ndani ya muda, tena walizidisha, yani walikuwa wako chini ya muda ambao wamekubaliana. Bwana, mimi nisiwe na mengi. Cha msingi ni kwamba usisahau kucomment, kusubscribe, kulike na kushare. ABT Media ndio media pekee ambayo itakuletea habari zote ambazo ni update, lakini pia za ndani na nje ya Tanzania. We out. Ciao. Fresh mwanangu. Hamna noma.